Leo tutazungumza naye kuanzia safari ambayo pale ilikuwa imeishia kwenye kutoka kwenye CM Production. Raydiance, mlikuwa mna mkataba pale wakati mnafanya kazi?
Hapana, hatujakuwa na mkataba, ndio maana hata leo niko hapa.
Noti. Alikuwa hawana mkataba.
Yeah.
Kwa hiyo mlikuwa mnafanya kishikaji. Kwa hiyo ulikuwa uko pale kama hujui kama uko CM Production au unafanya nini CM Production. Si ndio maana yake? Kwa hiyo rahisi tusilizungumzie hilo.
Hilo la mkataba pia nakumbuka waliwahi kusema kama na mkataba.
Walikuwa hawana mkataba.
Nakumbuka wakati mara ya kwanza wakati mnakuja kutambulisha sakata kitu kama hicho.
Ha? Eh.
Nakumbuka kitu kama hicho. So, unajua hivi vitu tunashindwa kuvielewa sometimes kwa sababu yeah, mwanzo wakati Billy Brown anakuja na alikuja na Raydiance na V50 nakumbuka alikuja.
Watu wakichanganyana.
Yeah.
Unakumbuka eh?
Yeah.
Mliniambiaje kwenye interview ya kwanza kupitia BT Drive?
Interview ya kwanza tulikuja mimi na huyu.
Yeah.
Yeah, interview ambayo yeah, tulikuwa wawili.
Yeah, Billy Brown mlikuwa wawili.
Ila ya pili ndo tulikujaga na Billy Brown, yeah.
Yeah. Na Billy Brown, yeah.
Aliongea kweli kwamba kulikuwa kuna mkataba wake na Raydiance, kitu kama hicho.
Yeah.
Kaa vizuri kwenye mic basi.
Aliongea kwamba kulikuwa kuna mkataba kwake na Raydiance, lakini mimi kwa sababu Raydiance mimi mwenyewe na yeye hatujui tumeingia vipi, kila mtu ameingia na njia zake.
Yeah.
Mimi nilikuwa sijaiona mkataba wake, huo ni mzigo wake, pambaneni naye.
Kaa vizuri pate. Kwa hiyo V50 ikamwambia kwamba jamaa alikuwa na mkataba.
Anamvizia. Ni mzigo wake. Yaani unajua the way ambavyo tunajaribu kufikiria ni kwamba kama kuna mambo ambayo yanakuwa na rushwa, yani ukipita kwa huyo anasema hivi. Walikuwa wanasema kwamba ana mkataba, sasa hivi anakataa kwamba hana mkataba. So hii imekaaje?
Kingine hapa kwenye mkataba. Poa. Tuseme umekataa, mlikuwa mna mkataba, mlitudanganya hapa sana ndio maana inakupost hivi. Ulikuwa unakaa kwao.
Yeah, nilikuwa mara nyingi nashinda kwao kwa sababu asubuhi, mchana, jioni nalala pale pale, ila kuna muda fulani nakuwa nachomoka naenda nyumbani, ila mara nyingi walikuwa wananikuta studio.
Yeah.
Na kwa sababu studio ipo Mageto.
Yeah, hapo hapo nyumbani.
Sasa akisema urudishe vile ambavyo kwa alikuwa anakusaidia nauli ya kuja huku kurekodi ngoma nini
Pia mwenyewe kuna vitu vingi nimefanya.
vya kumsaidia.
Yeah.
Sema bwana.
Ambapo ni kama ni
Hata tu kutoa sakata ni nguvu kubwa ambayo mimi nimeleta studio, imejulikana kwa ajili ya sakata, kwa ajili ya producer wangu V50. Yeah, kwa hiyo ni nguvu kubwa ambayo mimi nimeweka studio.
yeah.
Haya, poa. Ngoja kwanza. Sisi hatuna utaalamu wa swala mazima ya management. Nataka nijaribu kuzungumza na mmoja kati ya watu ambao kwenye management wanasimamia wasanii hao, hususan wa Dodoma. Siku kuna changamoto kubwa na wasanii wenyewe hawajui wanachokifanya au management yenyewe haijui nini ambacho inakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kujivika majukumu mazito tu mimi nawasimamia wasanii, alafu mwisho wa siku kumbe nawe hujitambui, yanakuja kutokea matatizo kama haya, au msanii hajitambui, yanakuja kutokea matatizo kama haya. Kagoma kamoja tu au miwili mitatu, mtu anachoropoka, kwa inakuwa sio vizuri.
Na asilimia kubwa sana unakuta wasanii wengi sana wanakimbilia kwamba anahitaji management ambayo angependa imsimamie.
Yeah.
Mwisho wa siku unakuta mambo kama haya yanatokea.
Yeah. Robi. Kuna mtu ambaye Robi Mgaya hapa kuna masuala ya kubonyeza moja tena hapa inachanganya tena.
Oh yeah.
Sio ngoja basi.
Unaiachia ile video ya sakata. Ni mali ya nani sasa hivi? Inabaki kuwa CM ama inakuwaje? Mchongo umekaaje?
Kwa nilivyokuwa naondoka ilikuwa ni mali ya manager. Ila tukaja tukafikia kuna kipindi akasema ataniachia video mimi ni promote mimi mwenyewe. Kwa sijajua sasa mpaka sasa hivi tena ana mpango gani. Ila tulikuwa tumefikia kwa video atanigaia.
Director aliwapa video.
Kwa yeye anavyodai, director akimpigia muda sio.
Tumempata Robi. Mambo vipi mzee wa kazi? Mambo anaenda? Uko live kupitia Micharazo Time ya Dodoma FM Radio. Hello? Hapo vipi hapo? Unanisikia?
Nakusikia vizuri kabisa.
Okay, sawa tupo. Wewe ni mmoja kati ya mameneja ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana kuwasaidia baadhi ya wasanii. Na kwa experience yako ambayo uko nayo, kuwasimamia hususan wasanii wachanga kabisa ambao wanaanza. Mpaka sasa hizi umegundua kitu gani kwa hawa wasanii ambao wako mpaka sasa hizi umefanya nao kazi?
Unajua kwanza first of all wasanii ni wenye vipaji, wenye nia na wenye matamanio, lakini swala ambalo linawezekana likawa linakwamisha au linafanya wasifike kwa mapema huko wanapotarajia kufika. Capital. Unajua wasanii wengi bado capital yao ni ndogo mno, capital yao ni ndogo mno. Kwa wanatakiwa kucreate video nzuri, zinashindwa kufanyika production wise, kufanya promotion ya uhakika. Capital inakuwa inakwamisha vijana
Yeah. Kuna kesi tumeipata hapa ya msanii kutoka kwenye management alikuwa anafanya nayo kazi, kwenye uongozi ambao alikuwa anafanya nao kazi. Na umeona, kwa hiyo hongereni sana kwa hicho ambacho mmekifanya.
Shukrani sana kwenu, maana mlikuwa mna sikio kubwa la kuweza kunishauri mdogo wenu. Sababu ingekuwa mtu mwingine ambaye hana upendo na sisi, angeruhusu ipite afu angesema hawa madogo wamepotea sasa hivi hapa.
Yeah.
Lakini nashukuru sana blaza, mkaniita mkanielekeza, bwana hapa kuna kitu umefeli. Na mimi nilipokuja kurudi nikasikia nikajua da kweli kuna
Yeah.
Sema hapo ndipo ambapo naona ule umuhimu wa ile comment ambayo ulitoa kwamba hii track bana tusiicheze.
sehemu fulani nimekwama.
Hebu tuache kidogo, unajua. Comment imefanya kazi. Unajua imefanya kazi.
Wengine wanasemaga, yeah, wengine wanasemaga sasa tukutane getini hapo tukunyooshe, kwa nini umesema hivyo, ila wana wameamua kuiweza kuitendea kazi.
Tumeona tofauti kiukweli.
Naamini itakuwa njema kabisa.
Yeah.
Yeah, noma sana.
Zungumza kile ulichokuwa unaniambia.
Kwamba ni mchane mwana.
Eh? Ah, wewe ulishaniambia hapa.
Oya, by the way, sema mimi nakupa hongera sana mwanangu kwa sababu top real kweli, ninachoongea ni kweli mzee baba.
Ya, shukrani, shukrani.
Moja kati ya kitu ambacho nakupongeza ni the way ambavyo umekuwa ukijibrand sasa hivi. Nikikuangalia ni tofauti na wakati unaanza muziki, ni wakati unaanza unacheza track yako ya sakata. Sasa hivi unapendeza, unang'aa, cheni kama hizo, gold kama zote hapo mzee. Kwa hiyo inaonekana kuna neema ambayo inakuja huko mbele.
Sifa hiyo.
Yaani tunaona kabisa kweli ni
Sifa hiyo, sasa sio G.
mambo ya OG.
Mambo ya ujitu tuachie wale wale tu. Hujamaliza Medibet, maliza basi tuondoke, muda umeisha.
Sawa. Kuna swali nimuuliza pia na kunijibu kuhusiana na mitandao ya kijamii, ni kwa nini amekuwa kama anakwama, yani hatujui nini kinaendelea kuhusiana.
Hebu atuonyeshe simu anayotumia, labda tuweze tukajibu vizuri.
Hebu tuonyeshe.
Buruza buku
Ya, kiukweli kwanza kujibu hilo swali nitajibu kwa sababu nilikuwa chini ya mtu, kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu kwa sababu kitu fulani
Yeah.
Yeah.
kimetokea, ila sasa hivi nipo mimi kama mimi, kwa hiyo nipo active sasa.
Yeah. Hivi unajua mimi ndio niwashauri wa jamaa kuweka mtandaoni wimbo wao Sakata. Walikaa mwezi karibia mwezi ngoma iko YouTube.
Sio mwezi, miezi.
Hiyo ni management kabisa.
Mpaka yeah, na ilikuwa kuna management na kuna kila kitu. Apiga simu. Piga simu.
Unalazimisha kabisa jamani.
Jamani ngoma nataka kuna mtu anataka ione, wekeni basi, na mimi mbea sana. So sikiliza, hongera sana kwa hicho ambacho umekileta, lakini iwe ni mara ya mwisho kuingia humu ndani unaimba kama Rayvanny.
Ya, shukrani.
Ikija tena ngoma nyingine ambayo kuna Rayvanny humo ndani tena, na sidhani kama utaishia mlangoni pale kwa baba. Au sio?
Ila Simbi kama Rayvanny.
No, sababu nakumbuka kwenye michezo siku ile tulicheza ngoma ya Mwamba, watu
Ndo sauti yake hiyo.
Yeah.
wakazuru. Yaani watu ambao walikuwa wanataka ku comment ambayo kwa mara ya kwanza tena kusikia kwamba jamaa atafute style yake.
Walitoa comment.
Tena hii kwenye scratch
Yeah, Simba kama Rayvanny.
Lakini mimi kwa kushauri,
nahisi kwenye sakata ulikuwa nje kabisa, kwenye scratch ni Rayvanny.
Imekuja vile vile. Yeah.
aachane na mimi sasa hivi. Inabidi afanye mziki na producer mwingine.
Atafute producer mwingine.
Sababu mimi ndo nina Rayvanny mwingi.
Ah, wewe
Ah, wewe producer wa Rayvanny.
Mimi basi nitakuwa ndo namharibu, nibebe mzigo wake kwa sababu mimi Rayvanny ni hivyo kipindi ya yuko Mbeya mimi nilikuwa ni mtu ambaye hivyo.
Yaani nyie si watu wa Mbeya. Ila ndio hivyo bwana. Kwa hiyo jitahidi.
licha ya wewe pia, yeye mwenyewe ni role model wake ni Rayvanny, uongo.
Kwa hiyo najua utajitahidi tu.
Umeona?
Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana. Ikiwa hivyo haitapata nafasi.
Sema naamini atabadilika. Huyu mshikaji ni moja kati ya watu ambao ana discipline sana.
Haya.
Kwanza ana discipline.
Kuna msanii anamuogopa, ni mtaje.
Ambaye mtaje baba.
Mtaje.
Mtaje baba.
Nafikiri Buchu atakaa kiti kimoja au chumba kimoja na Raydance. Anasema wewe huyu mtu hatari nyie, mimi niachie. Hawezi kabisa kupambana naye. Jamani, tukutane Jumatatu. Jumatatu ni Idi eh?
Eh bana.
Masaka ma scratch kama haya hapa anaanza kulia.
Weekend ndefu bana, weekend ndefu bana, noma sana kwa hiyo.
Weekend ndefu sana, kwa hiyo hakuna mtu wa kutupangia micharazo hivi. Ni nani ulimtaja nani hivyo? Ni Pius.
Yule yule Pius baba, Tanzania wote wawili.
Pius. Tanzania. Pius Tanzania utakuwa kwenye micharazo. Bless tena.
Ina kasi na spidi ya ajabu kuanzia zaidi ya mwendo kasi
Ah, kumbe alikuwa anakuja huyu mtu tungemuibia muda tu.